Warahmatullahi taala wabarakatuh. Nichukue fursa hii kwa kutoa shukurani za dhati kwa vyombo ambavyo vimeandaa semina hii, ikianzia makao makuu ya baraza pamoja na shirika ambalo limeungana kutuletea faida ambayo imetuondoa, imetutakasa macho. Kwa kweli nikiangalia washiriki wenzangu na ushahidi mkubwa kwamba mimi ni wawakilisheni kwamba tumefanya vizuri. Mahudhurio imekuwa ya ajabu makubwa toka tumeingia na mpaka tunamaliza, timu yangu iko vile vile. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri. Pili, nishukuru wewe kwako mkurugenzi kuendesha ratiba hii ambayo imetufikisha hapa leo, na vile vile niwashukuru wapiganaji wenzetu waendeshaji ambao kwa kweli wametoa tafsiri nzuri. Watu walikuwa wanaogopa hata katiba kuizungumza huko, maanake tumo wengine wana CCM, wana Chadema, wagombea kwa kila aina, lakini tumejua kumbe hata mimi shehe nisiwe na wasiwasi kwa kutaka madaraka. Lakini napenda nisemee katika hatua hiyo. Alisema hapo mkurugenzi, tumekuwa na matatizo Waislamu kuto kujitokeza kuingia katika madaraka kule, tunapata hasara kubwa. Leo hata ukimwambia shekhe aende halmashauri ataanzia wapi? Timu tunazijua zilivyo, wenzetu wanajipanga katika fursa hizi. Kwa hiyo mimi na imani kwamba jambo kama hili maadamu tumeshapata chanzo na tumeshaona mwanga, basi hili jambo tuliingie. Jambo la pili alilolimalizia mkurugenzi la maadili. Juzi hapa tulikuwa na dawati, mkurugenzi, tulikuwa na dawati la polisi. Hili limefanya utafiti, watoto wanalawitiana sana, watoto wameharibika. Jambo hili si la kufanyia utani wala mchezo. Halafu wazazi tumekuwa bize mno, kila ukigonga nyumba ya mtu unakuta watoto na mfanyakazi, watu wakubwa, watu wazima wanarudi saa 6. Wenzetu Dar es Salaam sawa, kwa sababu wanakaa Mbagala na kufanya, lakini sisi tu hapa watoto hawalelewi na wazazi wao, tunalelewa na watu watumishi. Mtumishi mdogo anakuja kutoka huko ndo anamlea mwanao kutwa mzima. Kwa na hili na mimi nipenda kuchangia ili kuwakumbusheni ndugu zangu. Mkurugenzi na mgeni wetu rasmi, nirudie kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya walengwa tunawaona mbele yako, nakutakieni kila la heri, msafiri salama, na huko vile vile muendelee kutukumbuka. Shinyanga yetu ndio hii,
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Peter Mwaliko amekuja kuwatangazia wananchi wa zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika kuanzia tarehe 23 Agosti 2022 na kuendelea kwa muda wa siku 9, ambapo katika siku 6 za mwanzo, yaani kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 28 Agosti 2022 matangazo yatahoji zoezi la sensa, na kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 31 Agosti 2022 watahoji zoezi la malengo.
ukarimu wetu ndio huu, kusikia mambo ya mwanadamu yapo. Basi yale ambayo tumejikwaa, mimi naomba msamaha na nyinyi mliojikwaa kwetu, sisi tunaona raha zaidi. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri, na pili vile vile kwa nyinyi wote mlioshiriki niwatakie kila la heri. Baada ya shughuli hizi mrudi salama majumbani, mzidi kwenda kutafakari kwa ajili ya uendelevu wa jambo hili.
Zoezi hili la sensa litatanguliwa na siku mbili za tarehe 21 na 22 Agosti 2022, ambapo matangazo kushirikiana na mkurugenzi wa viongozi watakaokwenda kuhama katika maeneo hayo ya utawala.
Jambo hili linaanza, kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kutoa majibu ili mafanikio yetu tuyaone yanafikia wapi.
Watafika katika kaya zetu watoto wahama viongozi wa serikali za mitaa na vitongoji kuja pia na kutambulisho rasmi.
Baada ya kusema hayo, nishukuru, alhamdulillah. Kwa